Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mara nyingine Mike, naitwa Rehema Kavishe nitakaye kuletea taarifa hii kutokea hapa hapa Dream Online TV. Kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba tutaendelea kukujuza usajili unaoendelea kufanyika katika vilabu tofauti tofauti hapa Tanzania, ambapo tunaendelea kukujuza usajili ulioendelea kufanyika ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na shout out kwa wewe ambao tayari umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambao bado hujafanya hivyo, basi make sure unafanya hivyo, kwani hapa ndio sehemu pekee ya habari zote kali. Unaambiwa Mohamed Dewji hataki kabisa kuona mchezaji ambaye bado anahitajika na kocha Patrick Aussems pale Simba anaondoka, na ndio maana amevunja benki na kumpa nahodha msaidizi Mohamed Hussein almaarufu kama Tshabalala au Zimbwe Junior shilingi milioni 80 na mshahara wa kufuru. Tshabalala alijiunga na Simba msimu wa 2014/2015 akitokea Kagera Sugar. Mara ya mwisho wakati akiongeza mkataba Simba, Tshabalala alipewa dau la shilingi milioni 60, kwa hiyo zimepanda milioni 20 juu zaidi. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kiliiambia TV yetu ya Dream kuwa safari hii Simba imeboresha mahitaji ya nyota huyo na kumpa kiasi cha shilingi milioni 80 na mshahara wa shilingi milioni 4 kwa mwezi. Tshabalala kwa sasa mambo yake ni mazuri, kwani ameongezewa mkataba wa miaka 2 Simba na wamempa shilingi milioni 80 za Kitanzania, hivyo ataendelea kuwepo pale Msimbazi. Bana, kwa wachezaji wazawa tunaamini kwamba ni mshahara mnono sana ambao anapewa Tshabalala, tofauti na vilabu vingine vinavyotoa mshahara kwa wachezaji ambao ni wazawa, tofauti na wachezaji kutokea nchi za wengine. Bana, naitwa Rehema Kavishe leo kuletea taarifa hii. Dondosha comment yako hapo chini. Je, Simba walichokifanya kwa Tshabalala ni sahihi kuendelea kuwepo Simba au la? Tutapita na comment yako, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Ukisubscribe na kuwajulisha wana utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Dream Online TV, endelea kutufuatilia katika page zetu za Instagram at Dream Online TV, na tutaendelea kukujuza mambo yote yanaendelea kutokea ndani na nje ya Tanzania. Bye bye.